Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Nimeona waziri wetu, wizara inafanya vizuri sana. Jana amekuja Zari the Boss Lady kama balozi wa utalii. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuzungumza naye na kubadilishana mawazo. Kama mbunge anayetoka Kilimanjaro, nilimwalika aweze kuupanda mlima Kilimanjaro na amekubali. Hivyo nawahamasisha wabunge tuungane pamoja kwenda na Zari kuupanda.
Zari the Boss Lady anapendwa sana katika nchi ya Tanzania. Zari alipata fursa ya kukaribishwa katika bunge la Tanzania na kupewa vitu vingi tu ambavyo Watanzania wenyewe walikuwa wakitamani sana kuvipata. Lakini kutokana na heshima ambayo Zari the Boss Lady amepewa ni heshima kubwa sana. Watanzania wanampenda sana. Zari amechaguliwa kuwa mmoja kati ya balozi wa utalii wa Tanzania na kutangaza vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania. Lengo la nchi ya Tanzania ni kumfanya Zari asiondoke katika nchi hii, aendelee kuwepo na mahusiano yake na Diamond Platnumz yazidi kuwa makubwa, kwani uwepo wa Zari the Boss Lady ndiyo nchi ya Tanzania inazidi kutangazwa nje na kimataifa zaidi. Hii ni baada ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kunoga na kuonekana wakirekodi video mbalimbali na picha kuenea. Ndio hapo Zari the Boss Lady akapata fursa ya kuwa balozi wa utalii wa ndani ya Tanzania. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakizungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Ni kati ya mahusiano yanayovutia sana machoni pa watu. Ili mahusiano hiyo yaendelee kuwepo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, Zari amepewa balozi ambao utakaomfanya asiondoke katika nchi ya Tanzania. Unaambiwa ubalozi huo utamfanya Zari akae hata zaidi ya miezi 5 ndani ya nchi ya Tanzania, huku Babu Tale akimsaidia kupata nafasi hiyo. Zari the Boss Lady amesaini mkataba ambao utakaomfanya au utakaoshajihisha watu kwenda kupanda mlima Kilimanjaro huko mkoani Arusha, huku waziri wa maliasili na utalii akimkaribisha sana Zari the Boss Lady, mmoja kati ya mwanamke anayevutia sana machoni pa watu. Huku Diamond Platnumz akishukuru waziri huyo kwa kumpa mpenzi wake nafasi hiyo kubwa sana ambayo itakomfanya Zari kuitumia vizuri. Diamond Platnumz aliweza kuandika maneno ambayo yalimshukuru waziri huyo na kumshukuru Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz ameandika hivi: Kweli Zari ndiyo nyota yangu, kila nikiwepo na Zari ndiyo fursa nyingi zinatokezea. Leo Zari amechaguliwa kuwa balozi wa utalii wa ndani ya Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana katika nchi yetu. Watu wengi wamekuwa wakihusudu sana nafasi hii, lakini kutokana na heshima ambayo Zari the Boss Lady amepewa ni kitu kikubwa sana. Haya yote yamewezekana wakati wa mimi na Zari the Boss Lady tulipokuwa pamoja. Najua kuna wengi sana walitamani nafasi hii wapewe, lakini kutokana na ukubwa wa Zari the Boss Lady nafasi hii amepewa yeye kama kuwa balozi wa utalii wa ndani ya Tanzania. Kikubwa ni mshukuru Zari, amekuwa mwanamke anayetembelea nyota yangu sana. Yaani mapenzi yetu yamekuwa yakileta fursa mbali mbali.
Leo amekuwa balozi, yani leo anatangaza utalii ndani na nje ya Tanzania. Huko South Africa atafanya Wasauzi wengi waje kutembelea South Africa. Asante sana waziri wa utalii na asante pia Zari the Boss Lady. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram hakukaa kimya. Aliweza kuposti picha mbali mbali zikimwonyesha akiwa katika moja ya ofisi nzuri sana za waziri wa utalii, huku akisaini mikataba mbalimbali ambayo itakaomfanya Zari the Boss Lady awepo nchini Tanzania. Zari ameshukuru sana nafasi hiyo kuipata, kwani ilikuwa moja ya ndoto yake siku moja kuwa balozi wa kitu fulani. Hatimaye ndoto hiyo imeweza kutimia machoni pake. Hii ni baada ya mahusiano yake na Zari na Diamond Platnumz kuonekana wazi wazi. Baadhi ya viongozi walimshawishi sana Zari the Boss Lady arudi kwa Diamond Platnumz, kwani mahusiano yao yanazidi kuleta fursa mbali mbali ambazo zitaendeleza utalii wa ndani na nje ya Tanzania. Zari the Boss Lady ameandika na kushukuru waziri na kushukuru bunge kwa kumwalika katika bunge hilo. Nafasi ambayo ameipata ni nafasi kubwa sana. Ni nafasi ambayo akiitumia Zari the Boss Lady atapata matokeo makubwa sana. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya Zari the Boss Lady kupewa nafasi hiyo, huku wengine wakilaani kitendo hicho cha nchi ya Tanzania kumpa mwanamama huyo nafasi ya kuwa balozi wa mali asili na utalii, huku Mange Kimambi akichukizwa sana na nafasi ambayo Zari the Boss Lady amepewa katika nchi ya Tanzania. Zari the Boss Lady hadi sasa hakuongea kitu chochote kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi amekiongelea, huku akiendelea kusapoti nafasi aliyopewa kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe watoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wako katika nchi ya Tanzania, huku wakila bata na kuenjoy maisha. Hayo ndiyo yalojiri katika mtandao huo wa Instagram. Wewe una maoni gani? Ninachokuomba drop comment yako chini bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.